Tunakoelekea, yani tukubali tukatae, lakini kama Diamond atajilegeza, lakini pia atachukua kama ni moja ya sehemu ya kumchukulia poa sana Harmonize, basi huenda tukasema kwamba Harmonize huenda ndo akawa King of Bongo Flava, lakini pia akawa ni msanii mkubwa zaidi ya Diamond, yani kutokana na zile movement ambazo anazidi kuzifanya kijana Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba ana collaboration ambayo soon as possible huenda ikatoka mboni kati ya yeye pamoja na Nicki Minaj, ambayo huenda ikawa ni moja ya big vibe sana, lakini pia ikiwa ni moja pia ya shout out kutokana na ile marriage ambayo anazidi kufanya mziki wake uzidi kukua, na unaambiwa sio Nicki Minaj tu, bali pia sasa hivi ana ile consultant ya kuweza kufanya collaboration pia na Drake ambayo anazidi kuisubiria. Kwa hiyo inakuwa ni moja pia za hatua ambazo sidhani pia kwa msanii kama Harmonize, lakini pia kuweza kufikia hatua hizo. Kwa hiyo kama ataweza kuzifanikisha salama na nyimbo hizo zikatoka na zikawa hit song kuanzia audio pamoja na video, basi huenda tukasema kwamba Harmonize akawa ni msanii mkubwa kuliko Diamond, kutokana kwamba yani vile vigezo ambavyo anazidi kuvifanya Harmonize havijawahi kufanywa na kijana Nasib Abdul. Tukubali tukatae, yani tuache unafiki, ni ukweli ni lazima uweze kuongelea kwamba Harmonize anavyozidi kuendelea, Diamond akiweza kujilegeza, basi huenda Harmonize akawa ni msanii mkubwa kuliko Diamond. Kwa hiyo pia ningependa kuachia ushauri, maoni, comments mbalimbali zinatakiwa katika channel yetu pendwa ya Hatuboi Media. Je, unahisi ni kweli ambayo nimeweza kuyazungumza kwa upande kwamba Harmonize kama atazidi kupambana basi huenda akawa ndo msanii wa kuwa King of Bongo Flava na sio Diamond, ambaye kwa sasa pia wewe tukasema kwamba muziki wake unazidi kupoa sana.